Basi tumekuja kumtembelea tena mtabiri mkuu katika vipindi vyake endelevu. Nadhani kipindi cha mwanzo alitabiria na mambo kama yanavyoendelea, na leo tumekuja kumtembelea, anataka kuja kututabiria mpira wa Simba na Yanga mechi ijayo, maana yake sio hii iliyopita ya ligi kuu NBC. Kwa hiyo tuangalie anataka tuambie nini. Karibu mtabiri mkuu.
Haya, asante sana, asanteni sana na karibuni tena. Kwanza poleni kwa safari na karibuni sana nyumbani. Sasa leo mmekuja, nafikiri mnataka kufahamu baina ya Simba na Yanga, au sio bana? Simba na Yanga mechi itakuweje, au sio? Nafikiri tulishazungumza tukasema basi tuchore ili muweze kuelewa vizuri, sawa jamani? Sasa karibuni sana tuweze kufanya michoro yetu. Sasa kama tunavyosema, au sio bana? Kwanza unachukua tarehe ya mchezo, au sio?
Sawa.
Tarehe ya mchezo unaichukua kwamba ni tarehe ngapi? Mechi ya tarehe ngapi?
3.
Tarehe 3, au sio bana? Unaandika hapa tarehe 3. Hiyo hapo. Sawa bana?
Ndio.
Hiyo ndo namba yetu ya mchezo, au sio bana?
Ndio.
Kwa hii ndio muhimu kuliko kitu chochote kile. Sawa?
Sawa.
Baada ya hapo unachukua Simba na Yanga. Unachukua Simba hii Simba, au sio?
Ndio.
Unachukua hii S, au sio bana?
Ndio.
Tumesema S ni ngapi? 19, si ndio?
19.
Tunaichora herufi S, au sio bana? Hivi nambari yake ni 19, au sio bana?
Na 9. Ndio.
Tunachukua Yanga, au sio bana?
Yanga.
Yanga tunachukua hii Y hii hapa. Ndio muhimu hii. Tunachukua Y hii, au sio bana?
Ndio.
Y tumesema ni ngapi? Ni 25, au sio bana?
25. Na 5.
25. Kwa hiyo namba zetu zipo hivyo. Sawa? Namba ya mchezo ni 3. Huyu Simba ni 19. Yanga ni 25. Sasa anayefanana na namba ndio anapata. Sawa?
Sawa.
Anayefanana na namba tumesema ndio anafanyaje?
Anapata.
Anapata. Sasa hapa Simba 19, au sio bana? Yanga 25. Mchezo unataka 3, au sio bana?
3.
Mchezo unataka ngapi?
3.
Unataka 3. Sasa hamna mwenye namba. Si ndio jamani? Hamna mwenye nini?
Mwenye namba.
Hamna mwenye namba. Ni kwamba Simba hana 3 na Yanga hana 3, au sio bana?
Mchezo hauna mwenye namba.
Mchezo hauna mwenye namba. Kwa hiyo kama mchezo hauna mwenye namba, tunaangalia sasa, au sio bana? Tunaangalia hii 3 ni nini, au sio? Tunaangalia hii 3 ni nini? Sasa ndio kama vile nilivyomeambia kwamba hii namba 3 hii imetoka katika sayari moja inaitwa Yutaridi au Zebaki au Mercury. Sawa jamani?
Sawa.
Na hii nyota yake ni mapacha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanana fanana.
Vinafanana fanana.
Tuko sawa hapo?
Sawa.
Tuko pamoja? Ni vitu ambavyo vinafanana fanana kwa sababu ni mapacha. Unaelewa vizuri bwana?
Sawa.
Na ndio maana hata viduara unaona vinafanana fanana. Kwa hiyo kinachoangaliwa sasa hapa ni lazima tuangalie mfanano. Je, hawa watu Simba na Yanga wanafanana? Si unaelewa vizuri jamani?
Sawa.
Tuko sawa wote?
Hapo tuko sawa.
Lazima tuangalie je nao wana, kwa sababu hii namba inataka mfanano. Tuko sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kama namba inataka mfanano lazima tuangalie je, au huyu Simba na Yanga wanafanana? Kama wanafanana ina maana matokeo yatatoka nini? Ya kufanana.
Fanana.
Umeelewa vizuri bana?
Itakuwa sare.
Ehe, kwa hiyo tunaangalia sasa mfanano wetu, au sio bana?
Ndio.
Je, Yanga imetoka wapi? Tanzania, si ndio?
Ndio.
Na Simba imetoka wapi?
Tanzania.
Tanzania. Mara ya kwanza hiyo vimefanana. Maana vinatakiwa vifanane mara tatu. Naelewa vizuri bana?
Sawa. Sawa.
Mara ya kwanza imefanyaje?
Vimefanana.
Vimefanana kwamba Simba ya Tanzania na Yanga ya Tanzania vimefanana, mfanano wa kwanza huo.
Ya Tanzania.
Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Cha pili tunachoangalia ni mfanano mwingine kwamba Simba imetoka mkoa gani? Dar es Salaam. Sawa jamani?
Sawa.
Na Yanga imetoka mkoa gani?
Dar
Dar es Salaam. Vimefanana, mfanano wa pili. Sawa?
Sawa.
Mfanano wa pili.
Wa pili.
Tunaangalia mfanano wa tatu. Simba imetoka Kariakoo, si ndio? Wametoka mtaa Kariakoo. Sehemu gani Dar es Salaam? Kariakoo. Yanga nao wametoka Kariakoo.
Kariakoo.
Kwa hiyo vinafanana. Kwa maana yake kama vinafanana, maana yake mechi yetu sasa itatoa matokeo ya kufanana.
Kufanana.
Naelewa vizuri bana?
Tunakuelewa mtabiri mkuu.
Kwa hiyo hapo ina maana pana mfanano kwa sababu hii tatu inataka mfanane. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Inataka hii ni mapacha, kwa hiyo inataka kufanana. Kwa hiyo kama nyinyi wenyewe mmefanana, ina maana mechi ina matokeo ya kufanana.
Ya kufanana.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo hapo tumeona asilimia kubwa ya hii mechi Ni kufanana.
ni kufanana.
Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo kama mtu anataka kupata ushindi sasa, watakiwa uifuate hii tatu inataka nini?
Naona vizuri bwana?
Sawa.
Tuko sawa jamani?
Sawa.
Watakuwa uifuata hii tatu inataka. Kwa hiyo mshindi anaweza kupatikana, lakini lazima afuate hii tatu inataka nini? Lakini matokeo ya mechi yetu asilimia kubwa yatakuwa ni ya kufanana.
Ya kufanana.
Swali liko wapi?
Ehe, swali liko hapa.
Ndiyo bwana.
Umesema vitu vyote vinafanana kwa namba, wanapoishi, nchi,
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
waifate hiyo tatu.
Ndiyo.
Siku ya mchezo ni siku ya tarehe 3 ambayo haina mtu hapo.
Ndiyo.
Ina maana sasa kwa hobu za hao wapinzani kati ya Simba na Yanga, upinzani wao wanataka lazima mtu ashinde. Mmoja aendelee na ushindi kama leo upata mwanzo, au mmoja arudishe ushindi wake alioupoteza huko nani Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo unawafumbulia watu wafanye nini kwenye hiyo tatu?
Sasa hii tatu ndio tunasema kwanza hii tatu yenyewe inataka kufanana, ni nyota yake ni mapacha, au sio bana? Inataka kufanana. Kwa hiyo sasa kama mtu anataka kupata ushindi, nakwambia mimi nisikizeni mimi, kama mtu anataka kupata ushindi hapa ni lazima afuate hii tatu inataka nini?
Nini?
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo hii tatu herufi yake ni herufi C, A B C.
Sawa.
Umeelewa vizuri bana?
Sawa.
Na C inataka chungwa. Unaelewa vizuri bana?
Sawa.
Inataka nini?
Chungwa.
Chungwa. Kwa hiyo uchawi wetu sasa hapo ndio nakueleza, hamna mtu atakayewaambia. Kwa kama unataka kushinda sasa, kila mtu anapata lile chungwa, au sio bana? Lile chungwa analikata theluthi. Unaelewa theluthi?
Ndio.
Theluthi ni kitu ambacho ni robo tatu.
Kidogo.
Robo tatu, umeelewa vizuri bana?
Robo tatu.
Kwa hiyo chungwa lile unalikata mara mbili. Kinakuwa huku kipande na huku kipande. Alafu kila kipande kimoja unakikata tena. Alafu hichi kimoja kirobo unakiacha, unakula hivi hivi vitatu hivi. Watakuwa ile robo tatu ya chungwa ule. Kwa hiyo kila mchezaji anakula robo tatu ya chungwa.
Ya chungwa.
Mnaingia mnapata. Umeelewa vizuri?
Kwa hapo ni kwa kila mwenye mechi na kundi lake.
Kila mtu mwenye timu na kundi lake.
Na kundi lake.
Mkifanya hivyo mnapata. Na hii ni ndugu, inataka ushirikiano. Nyie mnashirikiana na watu wenu. Yaani baina ya hii inataka na mashabiki, umeelewa vizuri.
Ya wachezaji na washabiki.
Baina ya wachezaji na mashabiki watakuwa mshirikiane, kwa sababu inataka ndugu, muwe kiundugu zaidi ndio mnapata. Unaelewa vizuri bwana?
Sawa.
Kwa hiyo timu itakayofanya hivyo au timu ambayo itachukua itavaa sare za njano, kama kuna timu itavaa sare ya njano inaweza kufanikiwa, au yule mwenyeji wa mechi anaweza kupata, lakini hii inataka sawa sawa. Unaelewa vizuri bwana?
Vitu viende sawa sawa.
Vitu viende sawa sawa, lakini kama kuna timu inaweza kufanya mambo fulani mnaweza kupata. Unaelewa vizuri bwana?
Sawa.
Lakini njia inataka usawa. Swali lipo.
Swali lipo. Swali lipo hapa.
Auliza swali. Ndio.
Umesema wanapokuwa nakutana hao wa bwana kati ya Simba na Yanga, mechi yetu inayofuata ya tarehe 3 ambayo ni mechi ya dabi tena, ni dabi ya pili tuseme.
Ndio. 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 Ndio.
Ehe. Wafanye vitu vya kufanana.
Ndio.
Nadhani nikiangalia kwenye mechi washabiki kufuatana na wachezaji inakuwa ni mara chache.
Ndio. Ndio.
Washabiki mara nyingi wanapenda watu wanaoshinda.
Ndio.
Utakuta tayari wanashabikia, lakini mkikosea kidogo tu utakuta hamna ushirikiano tena.
Ndio. Ndio.
Hususan nikizungumzia hapo Yanga kwa mpira tu wa jana, washabiki japo ndio ni mara, sio kwamba walikuwa kifungwa mara zote, ni siku ya jana tu, lakini tayari washabiki wameshaanza kuwa imani zao ni ndogo.
Ndio. Ndio.
Ina maana maelewano na wachezaji, mara huyu kafungisha sijui nini, wameanza kama wanawalaumu wachezaji, yani washabiki tena wanalaumu wachezaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ushirikiano nadhani hapo ni mdogo, labda cha kufuata labda ni hiyo kwenye kula chungwa.
Ndio maana nikasemaje? Hii ni ndugu, unataka kuungana na wale watu wako. Unaelewa vizuri bwana, unataka kuungana na wale watu wako.
Sawa ndugu zako.
Kwa hiyo mashabiki watakao kuwa Bennett na timu yao wanaweza kupata. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Lakini hii inataka sawa sawa. Nisikilizeni bibi hapa. Unaelewa vizuri bwana?
Sawa.
Lakini ukiifuata inavyotaka hii unaweza kupata, lakini sawa sawa ndio yenyewe hasa inapokuwa.
Ndio yenyewe.
Umeelewa vizuri bwana?
Hapo nimeelewa.
Kuna mwene swali tena?
Asante. Mimi nilikuwa ni Abrahamu Msemwa kutoka Iringa. Sasa namkabidhi mwenzangu naye aulize maswali yake.
Naitwa John Kumalo kutoka Dar es Salaam.
Ndio bwana. Ndio. Ndio.
Kwa maelezo yako uliotoa kuanzia mwanzo nimekusikiliza mpaka sasa, inamaanisha kwamba hiyo mechi iko kwenye sare, ila kutokana na hiyo tarehe
Ndio. Ndio. Ndio.
inataka kuna vitu vifanyike ili mmoja apate matokeo ya ushindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa maelezo yako umesema tatu inawakilisha chungwa na njano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kwamba kwa mujibu tunavyojua Yanga anayo asili ya jezi ya njano.
Ndio.
Kwa maana hiyo unatuambia kwamba Yanga atavaa jezi ya njano bila kufanya chochote anaweza akapata ushindi.
Anaweza kupata ushindi kwa sababu hii ni njano. Hii nataka njano. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo kama atatumia sare za njano anaweza kupata ushindi.
Bila kufanya chochote kingine.
Sare yenyewe njano tu kwa sababu kama unatumia sare ya njano, hii nataka upate njano au ule chungwa nilivyosema. Na chungwa anatakiwa ule robo tatu. Umeelewa vizuri bwana? Anatakiwa ule robo tatu ya ile chungwa, theluthi, yani ile chungwa kasoro ile robo, au sio? Kwa sababu ni namba tatu. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo namba yenyewe inataka ufuate inavyotaka, lakini mechi asilimia kubwa itakuwa sare.
Sasa kwa maana baadaye viongozi wa Simba, mashabiki wote tutasikia hii clip.
Ndio.
Na kila mtu anataka ushindi kwa sababu ile ni mechi ya maamuzi ya ubingwa.
Ndio.
Sasa huyu anaweza akafuata masharti uliyosema kwenye clip kwamba vae sare za njano, wagane machungwa si wale. Sasa huyu atakula Simba na Yanga atakula, ngoma itatoka pacha na watu hawataki pacha.
Ndio.
Ni nini kifanyike ili mtu apate ushindi au akuone binafsi?
Sasa hayo ni mambo mengine mzee, au sio bwana? Hayo ni mambo mengine. Lakini nakueleza mimi, au sio bwana? Huko kuniona ni mambo mengine kabisa, lakini mimi nakueleza namba ninavyotaka. Kwa hiyo wao kuniona ni jukumu lao wao wenyewe, wapende wasipende, sio vibaya.
Ila wakikuona unaweza kufanya
Lakini hii maelekezo yake ndio ninayokuambia. Hii umesema Yanga yeye ana sare za njano.
Njano.
Kwa hiyo kama akitumia njano anaweza kupata. Na Simba naye hata kama hana njano, kama ataungana na watu wake vizuri, watamshabikia vizuri, anaweza kupata pia. Yaani haina mwenyewe. Hasa hii ni sawa sawa, inataka sawa. Kwa hiyo atakafanya bidii ya kuifuata hii ndio mwenye uwezo wa kupata.
Ila asilimia kubwa inaweza ikawa sawa.
Asilimia kubwa ni sawa sawa. Unaelewa vizuri bana? Kwa hiyo iko hivyo. Umeona? Sio tuko sawa hapo. Kwa hiyo atakaifuata yeye mwenyewe vile inavyotaka hii tatu, akafuata alama namba tatu inataka nini, anaweza kupata, umeona? Lakini sawa sawa hii yenyewe inataka sawa sawa, nisikilize mimi na hakuna nataka kuambia. Umeelewa vizuri bwana?
Haya bwana.
Swali lipo.
Habari yako bwana mtabiri.
Salama kabisa.
Jina langu naitwa Mwandemwa.
Ndio bwana Mwandemwa.
Nadhani tulikuwepo kipindi cha nyuma hapa.
Ndio.
Kwenye tarehe ngapi hapa nadhani ulitoa matabiri ambayo yalikuwa yanahusu Simba na Yanga.
Ndio. Ndio.
Sawa? Cha kwanza kabisa mtabiri mkuu.
Ndio.
Nataka turudi nyuma kidogo.
Ndio bwana.
Kwa sababu mimi ni mwandishi ambao wenzangu walikuwa ile siku hakuweza kufika, lakini ndo nilifika.
Ndio.
Tukafanya matabiri ya Simba na Yanga.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini matabiri yale kidogo tuliwachanganya wafuatiliaji wako.
Ndio.
Lakini sisi ndo tulikuwa tuna makosa.
Ndio.
Kwa sababu tulikuja sisi tukafanya jambo ambalo ni la muda ambao ni wa mbele.
Ndio.
Tukasahau kuweka matabiri ambayo ya mechi ambayo itakuwa ina sisi tumeruka mechi tuseme.
Ndio.
Umeona bwana, na tumefanya vile kwa sababu kwamba wewe ni mtu mwenye kazi nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo tukabidi tutabiri mechi kubwa ya mbele kidogo. Sasa turudi nyuma.
Ndio.
Kwamba katika matabiri yako yote ambayo umesema mtabiri mkuu, kwamba kuna namna ambavyo mtabiri mkuu unakuwa unaweka wazi kwamba bwana, ili mradi timu fulani waweze kushinda, kuna namna fulani inabidi kuna baadhi ya vitu wafanye ili mradi waweze kupata ushindi wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unasemaga bwana, kwa mfano labda Yanga na Simba, labda Simba ndio mwenye bahati ya kushinda, lakini afanye nini ili mradi aweze kupata ile bahati yake.
Ndio. Ndio.
Lakini nashangaa katika hili kama hukuweka wazi sana, yani hukutuweka wazi ile ambayo kama jinsi tulivyokuzoea sisi yani.
Hii siweki wazi kwa sababu gani?
Ndio.
Hamna mwenye namba. Kwa hiyo matokeo yake hii ni sawa sawa, inataka sawa.
Lakini mtabiri mkuu ukiachana na namba, Huwa unapendaga kusemaga kwamba kuna namna, kuna taratibu fulani ambazo timu fulani inaweza ikafanya ili mradi ipate ile namba.
Ndio.
Lakini pia katika hili hukuweka wazi swala hilo.
Nimesema kwamba hii imetoka katika sayari ya Zebaki Mercury, au sio bana eh?
Zebaki.
Hii rangi yake njano nimezungumza, au machungwa au sio bana eh?
Ndio.
Au hii inataka mwenyeji ule wa mechi.
Ndio.
Ukiungana na watu wako pia unaweza kupata.
Ndio.
Lakini sasa hii ni mapacha, mapacha inataka sawa sawa. Na ndio maana nikakwambia hivi, tunaangalia usawa wa hizi timu mbili.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu hii si sawa sawa. Kwa hiyo tunaangalia usawa wa hizi timu mbili.
Ndio.
Kama ingekuwa moja imetoka nchi nyingine na nyingine imetoka nchi nyingine, ungekuwa huenda kuna mtu angepata matokeo.
Ndio. Angepata matokeo.
Umeelewa vizuri? Lakini tukaangalia utatu wao tukasema hivi, zote zimetoka wapi?
Ndio.
Tanzania.
Tanzania, Ndio.
zimetoka nchi moja, zinafanana. Tukasema zote zimetoka wapi? Dar es Salaam.
Dar es Salaam, ndio.
Tukasema zinafanana.
Ndio.
Lakini tukasema zote zinatoka sehemu moja Kariakoo, au sio?
Ndio.
Mfanano watatu. Kwa hiyo zenyewe pia zimefanana. Kwa matokeo yana nafasi kubwa ya kuwa ya kufanana.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna timu itafunga, itamfunga mwenzake, basi inaweza kumfunga, lazima ifuate hii tatu inataka nini?
Ndio. Tatu, ndio.
Unaelewa vizuri bana?
Sawa.
Kwa hiyo iko hivyo.
Na hiyo tatu mtabiri mkuu ni kila timu, either Simba, either Yanga, au kuna namna, kuna timu ambayo kidogo umeipendekeza labda katika kufuata hiyo tatu. Yoyote.
Ambaye atawahi kufuata tatu ndio maana atakuwa mshindi.
Atakayewahi kufuata hii tatu inavyotaka anapata hii mechi.
Ndio. Ndio.
Lakini mechi tatu inataka sawa sawa. Nisikilize mimi bwana.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Swali lipo.
Kwa hiyo ulisema kwamba hiyo namba ina asili ya machungwa.
Hii namba ni herufi C.
Herufi C.
A B C ndio herufi ya tatu.
Kwa hiyo namba ni herufi C.
Hii namba tatu ni herufi C, yaani ile A B, si umeona A ya kwanza, B ya pili, C ya tatu.
Ndio.
Eh? Si ndio bwana? Kwa hiyo C inawakilisha chungwa. Sawa bana?
Chungwa ndio.
Sisi tuko sawa?
Ndio.
Tuko sawa, tuko pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo unachukua chungwa unaligawa robo tatu, au sio bana?
Ndio.
Alafu unakula.
Ndio.
Unakula ile robo tatu ya chungwa. Unakula unaacha ile robo. Ndio unakuwa umeikamilisha hii. Umeelewa vizuri bana?
Mtabiri mkuu, unaposema chungwa kidogo watu wa Yanga wanasema penginepo wametumanisha sisi kwa sababu chungwa si na asili ya ukijani, ina maana ni mmea edha ni mti au kidogo umeficha labda Yanga wakifanya hivyo ndio wana uwezekano wa kushinda kwa sababu chungwa si mmea na mmea si kijani na Yanga wana jezi ya design hiyo.
Hata Simba wakifanya hivyo pia wanapata.
Ndio.
Kwa sababu hii pia inataka uungane na wale watu wako.
Ndio.
Hii ni ndugu, nataka uungane na wale ndugu zako.
Ndio.
Unapata pia.
Ndio.
Kwa hiyo yote hapa anapata, lakini mechi asilimia kubwa nimekwambia itakuwa sawa sawa.
Ndio.
Nisikize mimi na hata kwambia mtu mwingine.
Ndio.
Sio umeelewa vizuri, lakini atakayefanya vizuri kuifuata hii namba 3 ana uwezo wa kupata.
Ndio.
Au sio bana?
Ndio.
Siku zote nasema hapa fulani anashinda.
Ndio.
Fulani atamfunga fulani, au sio bana?
Ndio.
Kwa mfano tu mechi ya lini? Nyie mkusema mechi ile ya jana, au sio bana? Tarehe 29, si ndio bana?
Ndio.
Tarehe 29, si umeona?
Ndio.
Umeona Simba ya kwake ngapi? 19. Umeona ana 9 huko?
Ndio.
Kapata.
Ulisema.
Unaona vizuri bana?
Na jinsi na ulivyosema ndio imetokea hivyo hivyo.
Tarehe 29 na huko na nini? Ana katisa.
Ndio.
Amepata, umeelewa vizuri bana? Kwa sababu kale katisa yeye anako mbele hapa.
Ndio.
Na kule tarehe 29 anafanyaje?
Ndio.
Anashinda, umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na uzuri ile namba inataka yule na namba 29 inataka yule anaoonewa yule anagoma.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Yule anaoonewa anagoma, yule anaofungwa fungwa mara kwa mara.
Ndio.
Ikitokea 29 anagoma.
Ndio.
Au sio bana eh? Anagoma anakufunga wewe. Umeelewa vizuri bana? Kwa hiyo 29 inataka mtu mpya. Sawa bana?
Ndio.
Kwa hiyo watu wanagoma ikifika 29 watu wanagoma, wanataka mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko lazima yatokee. Ndio maana umeona 29 Simba naye anakatisa hapa, ameshinda. Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo sasa hii haina mwenyewe.
Haina mwenyewe.
Au sio bana? Hii haina nini?
Haina
mwenyewe. Haina mwenyewe. Tatu haina mwenyewe. Na hii tatu inataka sawa sawa. Kwa hiyo mechi ina usawa zaidi.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Yaani ina usawa zaidi kuliko matokeo ya ushindi.
Kuliko matokeo ya ushindi.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Swali lipo.
Kuna shabiki mmoja aliniuliza kwamba yani kuna swali moja ambalo lipo kidogo.
Ndio.
Kwamba mtabiri mkuu siku zote ulikuwa unapendaga kuizungumzia kidogo katika undani Simba.
Ndio.
Au matabiri, yani kuna kama namna fulani ambavyo nataka niulize kwamba yani Simba ulikuwa unapenda sana kuipendekeza kama ushindi, yani matabiri yako alikuwa yanaenda kama namna hiyo.
Ndio.
Lakini sana nashangaa katika hili naona huipi mkono.
Mimi naipa mkono kutokana na namba bwana. Au sio bwana? Mimi sipendelei timu. Nisikize nikwambie kitu. Mimi matabiri yangu sipendelei timu. Siwezi kusema timu fulani itapata au timu fulani haipati. Mimi naangalia namba. Ndio maana nikakwambia hivi, mechi ya jana japokuwa hamjaizungumzia. Si umeona hii Simba 19?
Ndio.
Umeona 19? Umeona ina 9? Na ile 29 si umeona ina 9 mbele?
Ndio.
Anapata. Umeona vizuri?
Ndio.
Anafanyaje? Anapata kwa sababu kale katisa kule mbele kapo.
Ndio.
Alafu 29 inataka yule anaomuonea mwenzake.
Ndio.
Anageukiwa yeye.
Anageukiwa yeye, ndio.
Kwa hiyo mnyonge anagoma 29.
Anagoma, ndio.
Mnyonge anagoma, hataki tena, yuko lazi hata auawe afanyaje, lakini ni lazima hakutaki wewe. Anagoma, anataka apate yeye. Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo amepata, umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Simba atapata au Yanga atapata, lakini atakayefuata hii tatu Ndio ana uwezo wa kupata, lakini hii inataka sawa sawa.
ndio atapata. Ndio.
Sawa ndugu zangu?
Ndio.
Swali lipo.
Kwa upande wangu sina swali, labda nirudishe maiki kwa mwandishi mwenzangu.
Ndugu mtabiri mkuu, nadhani kwa maswali yamefika mwisho na muda wetu ni mchache. Tulikuja kukuuliza kwa muda kulingana na mechi zilizopita, na watu wengi wamekufuatilia na watu wengi walitaka mambo kama haya, na ndio sisi tukakupitia siku ya leo. Tunaelekea safari nyingine, lakini kama una mazungumzo ya kuambia Watanzania, unazungumza kuambia wachezaji mechi mbalimbali, tunakupa ruksa hiyo.
Basi mimi nawaambia, au sio bana? Mechi yetu ya tarehe 3, au sio bana? Kwa sababu tatu ni pachali, au sio bana?
Ndio.
Hii ni pachali, au sio? Ni vitu ambavyo viko sawa sawa.
Ndio.
Na tumeangalia tumeona wote wako wametoka sehemu sawa sawa, au sio? Kwa hiyo ina nafasi kubwa ya kuwa sawa. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Lakini timu itakayofuata hii tatu inavyotaka kama nilivyosema, inaweza kufanikiwa. Umeelewa vizuri bana? Lakini Tatu sawa sawa, au sio jamani eh?
Sawa.
Iko hivyo. Kwa hiyo atakaofuata tatu kama nilivyosema anaweza kupata, lakini iko hivyo. Umeelewa vizuri bana?
Asante sana ndugu mtabiri mkuu kwa uchambuzi wako. Nadhani watu watakuwa wamekuelewa vizuri, na kila mwenye swali na kila ameuliza, na kama watu watakuwa na mengineo basi watakufuata katika vipindi vyako.
Asanteni sana na karibuni tena siku nyingine kwa nafasi nyingine tuje tuchole au mnitembelee sana. Kwa mfano nyie mmekuja, kumbe kuna mechi nyingine nyie mkaja mkazungumzia habari nyingine. Unaelewa vizuri bwana?
Tulikuwa kwenye mambo mengine.
Kwa hiyo sasa siku nyingine msifanye makosa hayo. Basi mimi nasema karibuni tena siku nyingine na karibuni kwa mwendelezo wa vipindi vyetu. Asante sana na karibuni tena.